Verse 1 to 3. First King 13, verse 1 to 3. And the topic of today is what does prophecy say about you or your purpose? Bwana yetu asifiwe. What does your prophecy say about you ama your purpose? Shall we? That is from the First Kings 13, verse 3, verse 1 to 3. At the Lord's command, a man of God from Judah went to Bethel, arriving there just as Jeroboam was approaching the altar to burn incense. Then at that Lord's command, he shouted, "O altar, altar, this is what the Lord says. A child named Josiah will be born into the dynasty of David. On you he will sacrifice the priests from pagan shrines who have come to burn incense, and human bones will be burned on you." That same day, the man of God gave a sign to prove his message. He said, "The Lord has promised to give this sign. This altar will split apart, and its ashes will be poured out on the ground." Bwana yetu asifiwe. Mahali hapa tunasoma ni kuhusu watu wawili ama watatu. That is Jeroboam, the man from Judah, man of God from Judah, and a prophecy about a child who was to be born from dynasty of David. Bwana yetu asifiwe. Jeroboam came to it, ama anatokea mahali hapa baada ya yeye kuwa mfalme of Northern Kingdom. Bwana yetu asifiwe. And we first noticed Jeroboam, Jeroboam was first noticed by King Solomon when he was building the temple. And he became the foreman, ama the supervisor of workers. Bwana yetu asifiwe. Jeroboam was naturally a reader, naturally born a reader. Bwana yetu asifiwe. And God had promised Jeroboam a kingdom. Bwana yetu asifiwe. Through a prophet named Ahijah. Bwana yetu asifiwe. Ahijah the prophet. Hallelujah. And kwa sababu ya yeye kuwa mfalme ni kwa sababu mtu anaitwa King Solomon worship gods, foreign gods. And he, kwa sababu ya kuoa wanawake wengi, wale wanawake wakampelekea kwenda kuabudu miungu mingine, na Mungu kupitia nabii wake Ahija promised Jeroboam a kingdom. Bwana yetu asifiwe. Then when Solomon knew what the prophet said to Jeroboam, he wanted to kill Jeroboam. So Jeroboam ran ama akakimbia Egypt. Bwana yetu asifiwe. Akakimbilia Egypt. Solomon alikuwa anataka kumuua ili that prophecy that Ahijah foretold Isitimie. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha kuna wakati prophecy inatoka. Bwana yetu asifiwe. A prophecy inatoka na mahali pale ikitoka, watu wakijua kuna mtu anajaribu kuzuia. Bwana yetu asifiwe. Kuna mtu anajaribu kuua what you have ili ile ndoto zitimie. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo hata Yesu wakati alikuwa huku duniani, baada ya kufast before start his mission, hakika shetani attempted, alimjaribu ili kenye alikuwa amekuja kufanya isitimie hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So Jeroboam ran for his life to Egypt. And he waited until the death of Solomon. And there he returned and he challenged the new king, the new ordained king of Israel. Bwana Yesu asifiwe. That is Rehoboam. Bwana Yesu asifiwe. The Rehoboam, the son of Solomon. And there he challenged him by representing the people so that he can reduce taxes that his father Solomon imposed on them and other challenges that faced them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano forced labor. And there, instead of Rehoboam kuondoa ile tax ama kuongelesha watu vizuri, aliongelesha vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Akawajibu akawaambia, baba yangu alikuwa anawekelea kidole adhabu, mimi nikikuja nitawaongezea maradufu. Bwana Yesu asifiwe. And there people, the 10 tribes decided to go and make Jeroboam their king. Bwana Yesu asifiwe. And there, baada ya kumfanya mfalme, Jeroboam akaona ya kwamba watu wanatoka the northern kingdom wanaenda the southern kingdom, that is Judah, to go and worship. Bwana Yesu asifiwe. And there he saw like it was a challenge because the southern kingdom ilikuwa na temple. Bwana Yesu asifiwe. And for the people of northern kingdom, ama the Israelites were supposed to go to worship 3 to 4 times in a year. Bwana Yesu asifiwe. That is May. Walikuwa lazima waende mara tatu ama nne kwa mwaka kutoa dhabihu katika temple of God. Bwana Yesu asifiwe. Na pahali pale Jeroboam akaona ya kwamba si vizuri watu waende katika Jerusalem. Akaona ya kwamba ni kama wanategemea the southern kingdom. Pahali pale, that is chapter 12 of First Kings, utasoma usikie ya kwamba akaamua kuunda mfalme an altar. Bwana Yesu asifiwe. Kujifanyia an altar ama michongo ili watu waabudu. Bwana Yesu asifiwe. And there he placed one at Dan and other at Bethel. Bwana Yesu asifiwe. And chapter 13 kwenye tumesoma, huyo mfalme Jeroboam anaenda kutoa dhabihu in Bethel. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kufanya ama kutoa sacrifice Kwa miungu mingine katika Bethel. Bwana Yesu asifiwe. Remember, Bethel is a place where Jacob met with God. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale alikuwa anaona malaika wakishuka, wakipanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. And there this man, this king ameenda na ameweka mchongo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So he defiled the altar of God. Mwathani agocwo. Akĩeheria kĩgongona kĩa Ngai harĩa kĩarĩ. He defiled. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya the whole tribe, the whole nation of Northern Kingdom, the 10 tribes that he was ruling, kuanguka na kuanza kuasi. Bwana Yesu asifiwe. And there the man of God came warning him. Mwathani agocwo. Akimwĩra, he is warning him that a man, a child will be born. Bwana Yesu asifiwe. Remember when Ahijah was giving his prophet to him that he will rule the greater kingdom of Israel. Alimuonya ya kwamba if ataenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hakika atafanya ama familia yake, the dynasty of him will be done the same way. Alifanya the dynasty of David. Bwana Yesu asifiwe. Remember, hata kama Mungu alinyang'anya David ama the larger kingdom, the dynasty of David, alimwachia. Mwathani agocwo. Nĩ amũtigĩire a smaller, the two tribes. Bwana Yesu asifiwe. Alimwachia the two tribes kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa ameapia Daudi ya kwamba uongozi hautatoka kwa nyumba yake. Mwathani agocwo. No Ngai o ũcio noye atũma his prophet Ahijah aende aambie nani Rehoboam atakuwa the king. Mwathani agocwo. Hau nĩho ũmenyaga Ngai nĩ arĩ kĩ? Nĩ arĩ thigino. Mwathani agocwo. You cannot understand God. Hata kama amepeana bado ameacha mtu wa familia ya Daudi. Mwathani agocwo. And here the man of God kutoka Judah, that is the southern kingdom, anakuja na anamuona. Na ukisoma pale chini unasikia ya kwamba the king anasema ya kwamba huyu mtu ashikwe na askari wake. Hĩndĩ ĩrĩa atambũrũkagia guoko gwake ũguo rĩ, mkono wake ukaganda. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale chini utasikia mkono wake became paralyzed and it stayed like that, so that what God intended to do, ili amukuwe akimuona yeye mwenyewe ya kwamba ni mimi nimetumana, do the necessary, ondoa hii miungu ambayo umeweka. But this man, the king, did not repent. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea. And there hapa this man, the prophet of God anatoa proof ya kwamba the altar that the king is burning incense, it will break. Mwathani agocwo. O hĩndĩ ĩyo arauga anyitwo rĩ, the altar broke. Bwana Yesu asifiwe. And there huyo mtu wa Mungu akaanza safari ya kurudi. Mwathani agocwo.
Imefika. Turuke twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23, Wafalme wa Pili 23 verse 10 to 20. Sitasoma sababu ni refu. Pahali pale tena kujisomea nyumbani. Pahali pale this man that was prophesied in First King akachukua usukani akiwa na miaka 8. Mwathani agocwo. Akachukua usukani kukuwa king at the age of 8 years. His mother taught him the true ways of God. Mwathani agocwo. He taught him the true ways of God, even though his father Amon worshiped pagan gods. Mwathani agocwo. Mama yake alimfunza njia nzuri za Mungu, lakini baba yake alikuwa anaabudu miungu mingine. Kwa hivyo God in his own wisdom alifanya the officials, his officials of his Josiah's father to kill him. Mwathani agocwo. Wakamuua ili huyo baba yake asi-influence his son to do the same, so that the prophecy can be fulfilled. Mwathani agocwo. Hau Ngai akiona nĩ wega eke ũguo. And this man at the age of 8 ruled a kingdom. So remember the priest alikuwa anamsaidia sana kurule. Mwathani agocwo. The priest alikuwa anamsaidia sana kurule kwa sababu ule kijana alikuwa mtoto mdogo. So kuna watu, the council ya priest and prophet walikuwa wanamsaidia sana kurule, na akajua akafanya mapenzi ya Mungu zaidi. Bwana wetu asifiwe. So that the prophecy that a man of God said can be fulfilled. At this time, the northern kingdom walikuwa wamepelekwa mateka. So it was only the southern ama the Judah that was not taken to exile. Mwathani agocwo. And there, ukisoma pahali pale utasikia venye huyu mtumishi wa Mungu alifanya. Mwathani agocwo. Alianza, alitumana first, he decided to repair the temple of God. Na pale pale akatumana ya kwamba the high priest apeane pesa zenye alikuwa ameokota so that the people, to the workers to repair the church ama the temple of God. Na pale pale kwa sababu alikuwa ametuma the secretary, his secretary, the secretary akapewa kitabu na mtumishi wa Mungu, akaambiwa hiki kitabu pelekea mfalme. Na ukisoma pahali pale, wakati anapelekea mfalme, mfalme akamwambia, "Read the law, the book of law." Na wakati kitabu kilikuwa kinasomwa, ule mfalme alisikia vibaya sana, akaona ya kwamba venye watu are worshiping pagan god. Mwathani agocwo. Na handũ harĩa rĩ, agĩtarũra nguo ciake, akĩanjia kũrĩra, akĩũria tũgwĩka atĩa? Mwathani agocwo. Ngai ndagũtũnina, no handũ harĩa nĩ atũmanĩirwo nĩ Ngai.
Akĩrwo atĩrĩ, nĩ ndona ngoro yaku ũrĩa ĩhana. Mwathani agocwo. Ndikũmaneana kwĩ thũ because of what you have done, bali nitaacha wewe ukufe ili niwapeane kwa adui zenu. Mwathani agocwo. And there this man of God started to do reforms. Ukisoma verse 10 inasema, that is Second Kings 23 verse 10. Then the king defiled the altar of Topheth in the valley of Ben Hinnom. So he, Mwathani agocwo. Ukisoma pahali pale utasikia how many altars this man of God destroyed. A statue in the house of God. And this statue of horse was dedicated to the sun. Na ilikuwa imewekwa katika temple. Mwathani agocwo. A statue of horse dedicated to the sun. Another thing he destroyed is chariots dedicated to the sun. And these altars were at the temple. Mwathani agocwo. The other time I told you, whenever you go and see this michongo ama statues, chunguza sana. Mwathani agocwo. No, imededicatiwa kwa nini? The spirit behind it. Mwathani agocwo. Ilikuwa michongo imewekwa as if kama a beautification, lakini wenye walikuwa wameweka sema pale pale ilikuwa imededicatiwa kwa Mungu wa juu. Mwathani agocwo. Another altar, the roof of the palace. Mwathani agocwo. At the roof of the palace, igũrũ, koguo nĩ kĩhingo harĩa igũrũ. An altar at the courtyard made by Manasseh. O harĩa andũ maingĩragĩra ta haha nja harĩ na madhabahu ama michongo yenye ilikuwa imewekwa pahali pale. A pagan shrine east of Jerusalem, Asherah goddess of Sidon, Chemosh of Moab, Molech of Ammonites. Mwathani agocwo. And this Chemosh and Molech, these gods, ilikuwa inahitaji human sacrifice. Mwathani agocwo. Koguo arĩa andũ rĩ, although they are walikuwa na worship Mungu katika the temple, they also worship these gods. Walikuwa wanatoa wana wao, their sons and daughters. Mwathani agocwo. Na handũ harĩa rĩ, Ngai no aũmagĩrĩria andũ. Mwathani agocwo. Na ukisoma mahali pale penye tulisoma First King, utasikia prophecy ilikuwa imesema ya kwamba bones shall be burned at that time, ambayo the king alikuwa ameeleka at Bethel. Na mahali hapa Second Kings 23 unaona ya kwamba huyo mtumishi wa Mungu mfalme is doing the same. Mwathani agocwo. And he is doing even more. Not that only that altar that the king erected, but even zenye zilikuwa zimeerectiwa na Solomon. Bwana yetu asifiwe. Even what Solomon did, he also went and destroyed. Mwathani agocwo. It is high. Nikiwa chuki, what does the prophecy say about you?
Mwathani agocwo. Kaũndũ kanini no kerwo igũrũ rĩaku, no kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ kĩnene mũno. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma ndungata ĩno ya Ngai, this man of God did a lot of work. Mwathani agocwo. Did a lot of work. He never rested. Even at the time of Passover, Ngai nĩonekire na njĩra nene. Mwathani agocwo. Na handũ haha ũkeyũria atĩrĩrĩ, haha Biblia, the Bible says that the bones of priest, pagan priest will be burned at this time. Kwa nini God is saying like this? Kwani mifupa iko na nini? Mwathani agocwo. Mahĩndĩ mena kĩ? Kĩmakuĩte kĩ? Bones defile a place. Mwathani agocwo. Bones defile a place. Lakini si yote. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai nĩ agitagĩra andũ ake. Mahĩndĩ ma andũ ake rĩ, mahĩndĩ ma andũ ake rĩ, nĩamagitagĩra. Mwathani agocwo. Kisoma pale chini, wakati is destroying those altars, akaona tomb of man of God mwenye alikuwa amepeleka habari kumuhusu, na wakati aliangalia na akaona, akauliza na ile ni nini? Akaambiwa it is a tomb of man of God from Judah who prophesied about you, who prophesied of what you are doing. Yeye hakuwa anajua. Hao niho amenyire. Mwathani agocwo. Yeye hakuwa anajua. And the man of God, this king said, usiguze mifupa yake. Mwathani agocwo. Mahĩndĩ make matikahutio. But the priest that was serving there, walikuwa wamezikwa the same place, akasema yatolewe, yachomwe juu ya madhabahu yake, so that he can defile those altars completely. Mwathani agocwo. So that he can defile that altars completely. So the altars can be defiled by the bones. Mwathani agocwo. Mfano mwingine, it is the bones of Prophet Elisha. Mwathani agocwo. This man of God was dead and gone, long gone, na mifupa nyama zake zikaoza na mifupa yake ikabaki at the cave, kwa sababu siku zile watu walikuwa wanazikwa on caves, and there kulikuwa na vita na watu walikuwa wanaenda kuzikana, na wakati waliona adui amekaribia, wakarusha ule mwili katika cave, na ikaguza mifupa ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And there that man rose from the dead. Mwathani agocwo. Showing how powerful bones are. Mwathani agocwo. This means God is not limited by time, death or anything. Mwathani agocwo. Tondũ okorwo nĩ arĩ limited rĩ, nĩ angĩahotire kũriũkia mũndũ rĩ. Mwathani agocwo. No okorwo mahĩndĩ matirĩ na hinya rĩ, koguo mũndũ ũrĩa wa Ngai angĩacinire mahĩndĩ marĩ, ti ũndũ mangĩekire. Mwathani agocwo. But when you read, the Bible says that those altars are defiled forever. Mwathani agocwo. Those altars are defiled forever. So you must be very careful. That's why we go and dedicate things to God. Mwathani agocwo. We go and dedicate things to God so that kama ilikuwa defiled, tugacokeria tukanengera.
Ngai. Mwathani agocwo. Tũkamũnengera tũkamwĩra atĩ twehererie thahu. Mwathani agocwo. Like this man of God, turie Ngai, what is our purpose on earth? Tunapaswa kufanya nini humu duniani? What is our Mwathani agocwo. Tunamuuliza Mungu the direction to take. Mwathani agocwo. Like this man of God did a lot of work. Na kuangusha madhabahu si kitu rahisi. Mwathani agocwo. This man of God really was, his heart was fully dedicated to God. Hakuwa na turn right or left. Mwathani agocwo. He did everything the Lord demanded. He destroyed everything. Even the priests that served the pagan god were not allowed to minister at the altar to living God. Mwathani agocwo. Hawa wako alikataa waserve God at the altar, lakini walikuwa wanafanya mambo zingine because they repented, but he never allowed them to minister at the altar of God. Nĩkĩ? Tondũ nĩamenyire where they are allowed, they can go and defile the altar. Mwathani agocwo. Na kĩu nĩkĩo aigiragĩrĩria mũno. Praise God. Because when Solomon allowed these people to go and minister foreign gods ama pagan za mabibi zenye walikuwa wanaomba, there the kingdom went. Mwathani agocwo. The kingdom was divided. So when we, the people of God, do not fulfill ama we go against the rule of God ama the laws of God, Mungu anatuondokea na anatunyang'anya kenye ametupa. Mwathani agocwo. Na gũtunyaga gĩothe, no kĩrĩa ũragĩrĩire gũcokia rĩ, kĩrĩa ũragĩrĩire gwĩka rĩ, ndũgwĩka. Mwathani agocwo. It is high time we ask ourselves kuomba Mungu atuonyeshe njia so that we can serve him when we are young, like this king. Mwathani agocwo. Like this king served God when he was still young, when he was still with energy. He impacted people's life. He impacted generation. Mwathani agocwo. Because it is after his death that Judah went to exile. Mwathani agocwo. It is after his death that we saw watu wengine wanazaliwa like Daniel, Shadrach and Meshach wanazaliwa baada ya Mwathani agocwo, na wanakataa kuinamilia miungu mingine, those idols. Kwa nini? Because this man of God impacted on generation. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũkeyũragia tũngĩka atĩa, tũngĩka atĩa tũkenie Ngai kana tũrie Ngai our path, because God brought us here on earth with a purpose. Mwathani agocwo. With a purpose. Lazima tujiulize tunastahili kufanya nini, ni jambo gani tunastahili kufanya ili Mungu wetu afurahie, nĩgetha nginya thũ citũ cigetigĩra. Mwathani agocwo. Ukisoma when he was ruling this kingdom, the southern kingdom of Judah, he ruled with peace.
Even though enemies try to press him, alikuwa anamlilia Mungu. And God gave him victory. Mwathani agocwo. Si ati kusema when you are serving God hakuna shida. Kunazo, there is challenges, but God will always give us victory. Mwathani agocwo. Desire. We dedicate whatever we have. We dedicate kenye tuko nazo, tunamwachia Mungu. Mwathani agocwo. We serve God wholeheartedly without fear. Mwathani agocwo. Because sisi ni mwamba. Like Paul did. Mwathani agocwo. Paul served God wholeheartedly bila kujibakishia. Mwathani agocwo. This man alifanya mambo haya magumu sana. Remember, watu walikuwa wanaabudu miungu migeni. Remember, si kwa rahisi sana kugeuza hawa watu. Mwathani agocwo. Remember Gideon when he was told to go na angusha madhabahu ya baba yake. He faced challenge. Na akaenda, alikuwa anaangusha yeye usiku. Mwathani agocwo. But this man of God, the king, aliangusha mchana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo alikuwa na opposition nyingi sana. Kama Gideon yeye alikuwa ni moja tu alikuwa anaangusha. Moja tu. No nĩetigĩrire athiĩ ũtukũ. Na watu walikuwa wamemtafuta wamuue. Na huyu mtu, this king, alikuwa na opposition ilikuwa inatosha. Mwathani agocwo. Even he demanded wale the priest walikuwa wanauliwa, ukikataa kuchange ulikuwa unauliwa. So it was a radical change. So even us, we must do radical changes in our lives. Radical changes. We should serve God radically. Mwathani agocwo. Kwa sababu challenges, we are going to face challenges. Na watu wana discourage watu wengine. Mwathani agocwo. Kama venye tuliambiwa asubuhi ya kwamba no henererio ngo mahenagĩrĩria andũ na irimũ. That's why unasikia we left church but not God. Ati we left church but not God. Wakati unaenda nje ukuji kanisani, usikii venye Mungu anataka. Mwathani agocwo. Utiwi nguvu ũthiaga ũcokete thutha kahora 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 ũtakũmenya. Finally, you will do what the world is doing. But you left church but not God. O ũkiugaga ũũ, with time utafanya kama watu wengine wa mataifa wanavyofanya. Like the Jeroboam did to people Northern Kingdom, amatigithirie o kahora o kahora, na magĩtwarwo nĩ marĩ a mbere gũtwarwo mateka. Bwana Yesu asifiwe. It is high time we do changes radical like this man of God. Mwathani agocwo. Tuombe ili tumalize nĩgetha tũhingĩre kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ na Mungu wetu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Ngai wa matu-inĩ, tũkĩhera mehia na meka marĩa twĩkĩte. God, we have sinned against you. You have fallen short of your grace. God, remember us. Give us grace. Forgive our sins, O God. Come to our rescue. God, I pray for these people. These people who yours. Arĩa wĩyũmbĩire o.
Eherie mehia na mahĩtia marĩa magwĩkĩire. Be with them, wash them. Give them grace to continue serving you. Give them grace to hear your word. Give them grace to do your purpose. God. Wengine wajaingia into their destiny, their work that they are supposed to do when they are down here on earth. God, mateng'erie so that they can do their purpose down here on earth. If unastahili kuwa wachungaji, kama wanastahili kusupport your ministry, kama wanastahili kufanya kazi yako in whatever capacity, God, wakimbishe, wacha wafikie hatima zao, wacha wafanye their purpose down here now, so that your name shall receive glory and honor. Na weka ũguo ngumo no ũgoci kwa rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio tondũ no gwĩka ũguo. Marathime no mahe ũmĩrĩru makĩruta wĩra waku Ngai, ũmaheage hinya. Ndũkareke kĩndũ kana ũndũ to defy their mission, because you are going to be with them. You are going to encourage them. You are going to give them courage. You are going to give them peace. You are going to give them harmony. You are going to give them your Holy Spirit. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ kwa rĩtwa rĩaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie atĩ Baba nĩ waigua na nĩ ũkũrathima andũ aku, ũrathima ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo